Pia kusikia kauli yako kuhusiana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea katika mahusiano ya jinsia moja. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube ambapo tunapatikana at Look Up TV. Tuma jina lako, arafa yako, tutakuwa tunaisoma kadri tunavyoendelea kukupatia taarifa hizi. Huku hayo yakiendelea, Rais William Ruto ametangaza kila familia nchini itafanikishwa katika matumizi ya gesi kwenye mpango wa serikali kuu ili kuhakikisha taifa linakumbatia kawi sawi na safi na kupunguza matumizi ya kuni kwa upishi wa nyumbani. Rais ametangaza ushuru unaotozwa gesi utaondolewa na makateli katika sekta ya kawi kukabiliwa vikali na hivyo basi kupunguza bei ya gesi kama anavyoarifu mwanahabari wetu Henry Tende.
Tarehe 24 wiki iliyopita, Rais William Ruto alizindua kampuni ya gesi ya taifa katika kaunti ya Mombasa. Katika hafla hiyo ya kufana, Rais William Ruto alielezea malengo ya serikali yake ya kuafiki asilimia 100 ya kawi safi katika harakati za kutunza mazingira. Wakati huo kiongozi wa taifa akiwa na ujumbe maalum kwa taasisi za elimu na idara za serikali nchini.
Yale maidara yote ya serikali pamoja na shule zetu kufikia mwaka wa 2025 tutakuwa tumewasaidia kama serikali, badala ya kutumia kuni kwa upishi watakuwa wanatumia gas.
Siku 7 baadaye, katika hafla ya kusherehekea siku ya kina mama ulimwenguni iliyoandaliwa hii leo katika ukumbi wa mikutano KICC, Rais Ruto ametilia mkazo mpango huu wa serikali na kutangaza kila familia itafanikishwa kumiliki mitungi na kutumia gesi katika upishi wa nyumbani.
70% katika taifa letu la Kenya bado tunatumia kuni na makaa. Na hiyo kuni na makaa iko na matatizo ya kiafya. Kwa hiyo asilimia 70 ambayo tunatumia kuni na makaa, wale wapishi wengi, wale wanatusaidia kupika chakula katika taifa letu la Kenya ni 99% women. Kwa hivyo hiyo magonjwa, hiyo matatizo inawafikia kina mama.
Ili kufanikisha mradi huo, Mheshimiwa Rais ametangaza mikakati kadhaa. Moja ya mikakati hiyo ni kuondoa ushuru katika gesi.
Tunaondoa ushuru kwa mambo ya gas. Ile 8%. Ile 8% ambayo serikali inachukua kama ushuru kwa mambo ya gas tutaondoa, ndio tupunguze gharama ya gas, wananchi wengi waweze kununua gas.
Vilevile serikali kuu itapunguza pakubwa bei ya mtungi wa gesi kuhakikisha kila familia inamudu bidhaa hiyo.
Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Na ili kusafisha sekta ya kawi nchini, Rais ametoa onyo kali kwa makateli wanaojihusisha na biashara ya gesi kimagendo kuwa atakabiliana nao bila huruma.
Kuna wakora wengi ambao wanauza gas, wana refill ile mitungi ambao sio yao na wanatuletea hasara na kuhatarisha maisha ya wananchi. I want to tell all the characters involved in illegal filling of gas cylinders that are posing a threat to users of gas cylinders that your days are numbered. Kwa sababu hawa illegal refillers, they must get out of the market so that we can structure the market in such a manner that it benefits the people of the Republic of Kenya.
Mpango wa kupunguza bei ya gesi ni moja kati ya mikakati ya serikali ya kupunguza gharama ya maisha. Bila shaka, siku za usoni zitadhihirisha ufanisi wa mipango hiyo. Henry Tende, Look Up TV.